Tunakutana hapa tukiwa kwenye ile wiki ya maadhimisho ya sherehe za miaka 61 ya Mapinduzi, lakini pamoja na tukio muhimu la uzinduzi wa shule yetu ya sekondari ya Makoba yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 1200 kwa wakati mmoja, na wakasoma kwa wakati mmoja, na wakaweza pia kukaa wote kwenye vyumba kwa wakati mmoja. Nataka nitumie nafasi hii kuipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuileta shule hii na kuifungua na kuizindua katika kipindi hiki cha mapinduzi matukufu, na niendelee kuwaahidi kwamba sherehe hizi ndizo ambazo kwa Zanzibar tumetoa nafasi ya kufungua miradi mingi sana ambayo imetekelezwa katika kipindi hiki. Na kwa kuwa tumeshaingia mwaka wa 5 wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mwaka ambao miradi yake sasa inatakiwa ianze kutumika, basi Makoba inaingia kwenye historia ya kwamba moja ya utekelezaji wa ilani itakuwa imekamilika kwa 100%. Ndugu wananchi, kama msemo wa Kiswahili unavyosema, mwenye macho haambiwi tazama, sote tumeendelea kuishuhudia serikali ikitekeleza mipango mingi tu, mikakati ya kufanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba maendeleo ya sekta kwenye maeneo yote yanapatikana. Lengo ni kuweza kuleta tija inayotarajiwa na wananchi ya kuwafanya kila mmoja apate huduma muhimu ndani ya nchi yake. Mimi kama msimamizi wa shughuli za serikali nataka niwahakikishie hili. Nimeona, nimefuatilia, nimeshuhudia na nimeona mambo yapo katika sekta zote, si Zanzibar hata bara pia. Dr. Samia oye! Kama nilivyowaambia pia nimekuja Zanzibar, nimekuja mpaka Panga Tupu, nimekwenda kuzindua hospitali ya wilaya Excellent. Haijawahi kutokea. Na wananchi wanakiri. Na mimi nataka